Inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo, macho yamegubikwa na giza, hata mbele sioni. Walimwengu wamejawa na visa, visilani la kufanya sioni. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde.
Michelle karudi.
Karudi? Sasa baada ya kufurahi wewe, hicho ndio kitu kinachofanya wewe hivyo.
Mbali na hivyo, huyo Gaeli mfanya usafi wa kimataifa karudi. Na karudi kwa kishindo. Kapandishwa cheo kawa msaidizi wa Mr. Edward.
Bwana.
Amenipandisha cheo.
Mr. Kibana, mbona hivyo?
Mr. Edward amenipandisha cheo. Hutaki nini Michelle nakwambia? Yote kwa sababu yako wewe, mamangu.
Ongea. Siku ile si ulikuwa unaniuliza uliza. Ongea sasa.
Brand kwanza karibu sana.
Michelle yuko wapi?
Thank you. Michelle nilikuwa nachat naye hapa, amekwama kwenye jambo hapa, lakini muda si mrefu atakuwa amewasili.
Oh.
Brand, karibu sana kwetu. Jisikie uko huru, jisikie uko nyumbani.
Asante sana.
Afu dada, na mimi nina mgeni.
Nani?
Tabu.
Jamani. Tafadhali nyamaza. Mimi kama mmeo nyamaza. Kijana, unajua mimi nikupiga bastola au manati ya mzungu nitakuwa nimekuonea. Na nitakupiga kijini mimi kindombolo. Upite wakati miuno babani kila mtu akuone. Mpaka huko usheti ukitembea namna hii.
Yes, ndio mimi. Mwanamke wa shoka, unaweza kuchukua tu wanaume za watu ukijisikia, si ndio? Sikiza binti, sio kwa mume wangu. Hapa umechezea pabaya. Kama umezoea kuchezea vyeupe, hivi vyekundu dada.
Fafanulie.
Hii michezo yako sasa hivi imezidi. Sawa? Unanichezea sana.
Kwani kurudi saa hizi mke wangu nimechelewa sana?
Kumbe ndio maana ulikuwa hutaki mimi urafiki na Kamila, si ndio? Ulikuwa unajua na maovu yako mengi sana. Ulikuwa unajua ataniambia tu.
Unaizungumzia Nung'aembe mke wangu.
Hilo Nung'aembe unalizungumzia wewe ndio linalojua siri zako zote.
Kama zipi?
Helena.
Sikiza nikwambie kitu binti. Unajua kuna msemo unasema mume wa mtu ni sumu, eh? Sasa kama unataka kujua kweli hiyo sumu ni aina gani, endelea kumfuatafuata mume wangu.
Wewe kijana unakaribia kufa wewe.
Sasa mzee nilichokifanya nini hapa?
Unakaribia kufa. Unaingilia anga zangu, si ndio? Yaani Michelle hakutoshi mpaka umwingilie mke wangu, si ndio?
Adrian.
Ngoja nikwambie. Jamani. Tafadhali nyamaza. Mimi kama mmeo nyamaza. Kijana, unajua mimi nikupiga bastola au manati ya mzungu nitakuwa nimekuonea. Na nitakupiga kijini mimi kindombolo. Upite wakati miuno babani kila mtu akuone mpaka huko usheti ukitembea namna hii. Ndio unachotaka wewe. Mbavu.
Sasa mzee Adrian, nilichokifanya mimi nini hapa?
Aliyekula kuku, aliyekutwa na manyoya ndiye aliyekula kuku. Sio kuta mke wangu. Wewe, nikwambia nyamaza. Twende niko.
Una shida gani?
Au nikuache?
Niachie bwana. Kwani una shida gani?
Nimekuta ngapi hapa?
Sikiza nikwambie kitu Adrian. Huyu sio wa kulaumiwa. Mlaumu yule pale kahaba unayemjua.
Helena.
Sikiza nikwambie kitu binti. Unajua kuna msemo unasema mume wa mtu ni sumu, eh?
Sasa kama unataka kujua kweli hiyo sumu ni aina gani, endelea kumfuatafuata mume wangu. Niko tofauti sana. Naendelea hivyo hivyo kuniangalia kwa dharau, lakini kitu nitakachokufanya ndio kitakufanya uelewe nini namaanisha. Nadhani umenielewa. Gael.
Sikiza mimi niseme, gari mke wa mtu ni sumu. Endelea naye. Wewe unaweza kufuata gari hapo, unaweza kufuata nani huyu nani huyu hapo. Unajaribu mimi kwenye imani yangu.
Kwa leo unaniambia nimfuate huyu.
Na utakoma. Popote utakaponifuata utakoma. Endelea naye huyu, endelea naye huyu. Wewe chezea kwa kubwa. Yaani mahali anapita maji mkubwa, mtu mkubwa ndio anataka kupita. Hivi uone hivi kijana? Tafikiri ndio kwanza anataka kubalee bwana. Wakupiga busha mimi wewe. Utaibeba kwenye toroli. Au utakupiga kijini utahalisha mwezi mzima. Mbavu.
Michelle. Sikia. Nisikize. Uko sawa?
I'm good.
Pole, achana nao, sawa?
No, I'm not good. I'm trying to be good. Yani,
Basi, tuende ofisini kwako leo. Ah, basi okay. Listen, tuende nikakununulie soda baridi. Ushushe hasira zako.
maybe.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Oh, karibu Michelle. Karibu.
Adrian, naomba umwambie mke wako. Sawa? Namheshimu sana sana kama anavyokuheshimu wewe. Hawezi akaja tu from nowhere anaanza kunitukana matusi pasipo mimi kumkosea kitu chochote. Ninakuomba umwambie mke wako. Siku nyingine sitokaa kimya.
Michelle, nashukuru kwa hiyo taarifa. Kwa sababu naamini kabisa mke wangu sasa hivi kuna mtu amemharibu. Hilo limefika, naomba nisamehe mimi. Namwombea msamaha. Lakini haitojirudia tena. Mimi kama meya haitojirudia tena.
You better.
Hii wanawake kwenda ofisi za wanaume kila wakati zinaharibu. Mnafuata nini ofisi za wanaume wana?
Ona nitakupigia baadaye kidogo, nitakupatia kweli na kuangalizia. Aya, nitakupigia, yani wewe nisubirie tu muda sio mrefu. Ehe, shoga yangu nipe mchapo. Unajua hawa nikanipigia simu alafu ananiambia mambo nusu nusu, niambie ilikuwaje. What happened?
Yaani unajua mimi nikiwa na hasira bwana siwezi kuvumilia kabisa.
Wewe malaya sijua la Aisha Marekani. Umefuata nini hapa? Nijibu umefuata nini? Kwa taarifa yako sitaki kuona nyumbani kwangu hapa. Maana utaniletea matatizo na mke wangu. Malaya sijua la Aisha Marekani wewe.
Adrian.
Bosi, mbona matusi?
Nakwambiaje ukitaka kujua umuhimu wa kalio moja ndio tujibu. Endelea kukaa. Toka nichukone.
Adrian.
Nini?
Kwani si bidi umsikie mtu
Kele. Toka nakwambia. Mbavu.
Tena tutawasiliana.
Shenzi wewe. Nilishakwambia sitaki kumuona mbavu. Nenda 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 naye. Toka. Babu. Wewe ndio mimi ndio mume wako. Unakuja kuongea na malaya maana yake nini? Babu kabisa. Naye malaya nikushakwambia wewe nikikuona siku yote wewe na kumaliza popote pale. Babu.
Hivi wewe kwani wewe unapenda maneno ya kuambiwa wewe? Eh? Na Kamila kile anakueleza Kamila, basi unashikilia maana yake nini? Na mimi nikifukuzwa kazi, huyo Kamila ndo anataka kutunza. Babu mkubwa mshenzi wewe. Na nilishakukataza kwamba Kamila sitaki kumuona unakuwa naye. Maana yake nini unanizalisha mimi? Jinga mkubwa. Sasa hivi nakufumua alafu nione huyo Kamila kama atakusaidia. Kele bwana, mbwa wewe. Kele nikusema makofi. Shenzi. Huyo Kamila kama nani? Kama nani kuuliza Kamila? Sasa ole wako nije nikutone uende unalia. Wanadamu hao. Mapenzi yetu tunakuonyesha bado unamsikiza mtu mwingine nje. Au kwa wako wewe. Niambie kwa wako. Nyie na Kiswahili si mkoje sijui. Ah.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Hey.
Michelle, vipi?
Mambo.
Safi.
Karibu.
Asante. Za kazi.
Nzuri. Ni kazi ukizi na biashara basi. Mzee Edward kila akilala anawaza kuota mafaili mapya tu. Niambie.
Safi. Kwani nimekuja kucheki tu.
Asante.
Mambo mengine lakini.
Oh.
Hivi Michelle, samahani sio kwa nia mbaya, lakini kuna kitu fulani hivi kinanisumbua akili. Nikaona sio vibaya kama ningekuuliza ukaniambia.
Hey.
Karibu. Umependeza.
Na uzuri unachangia. Hey, mbona kwa hivyo?
Niwe ache tu.
Nini? Aya, nipe. Una kipya. Maana humu ndani hakuishi kipya. Kila siku naipa jipya. Ah, nipe. Nikae na nne.
Hapo unavyoniona mwenzio nimepigwa. Hadrian kanipiga.
Pia? Kisa?
Yaani kosa lake yeye mwenyewe, lakini ananipiga.
What happened?
Nimefumania. Nimetumiwa picha zake na Michelle. Picha za mahaba kabisa.
At least nikisikia kutoka kwako kidogo kinaweza kikawa kanisaidia ni kuelewa. Hivi ni kweli una mahusiano na mzee Adrian?
No, sio kwamba nakucheka kwamba ni swala la kipumbavu. Hapana. Ila tu yaani najisikia vibaya.
Unamaanisha nini?
Yaani najisikia vibaya hichi kitu kinatokea mpaka wewe unaenda kufikiria hivyo.
Sio kama nimefikiria kwa ubaya Michelle. Yaani ni unajua wewe unajua ya matatizo ambayo nayapata hapa kwa sababu ya sasa hata nikijua itakuwa rahisi, mimi najua nalikabili vipi hili swala. Mbona unafurahi? Yaani kitu nilichokuuliza kiko Serious sana unajua.
No, very serious. Na mimi ndo nataka
Kabisa. Yaani hazina hata ubishi. Hata kama ni wewe ungeona hizo picha usingeweza kukubali.
Hebu nione.
Angalia.
Selina. Huyu ni si Michelle.
Hivi umeziona hizi picha vizuri? Hebu angalia. Angalia kuna picha nyingine huko.
Calm down, Selina. Huyu ni Michelle, mtoto wa Edward, bosi wake Adrian. Sasa nini yani? Okay. Aliyekwambia nani hizo habari?
Kwa hiyo hiyo ndo inazuia yeye kuwa naye.
Calm down my dear love sister. Nani aliyekwambia hizo habari? Aliyekutumia hizi picha ni nani?
Huyo mfanyakazi mwenzie Kamila.
Who?
Kamila anajua kila kitu kuhusu mahusiano yao. Sasa sijui unabisha nini? Yaani nakushangaa kinachokufanya unabisha ni nini?
Njoo, shoga yangu. Listen my sister. Listen, listen, listen.
Yaani nikwambie kitu.
Nisikilize. Tena naomba nisikilize kwa makini. Vizuri tu. Hivi kwa nini unaacha akili zako, unaacha mawazo yako, unaacha kila kitu kitawale kwenye kumwamini huyo Kamila? Who is Kamila? Eh? Kwa nini unamwamini Kamila kuliko hata kula ugali ukashiba?
Yaani mimi nawashangaa sana. Yaani unajua kwa sababu gani nampenda Kamila?
kujibu. Ndio maana nimetoka pale nimekuja hapa ili nikuangalie hivi usoni wakati na kujibu. Sijawahi kuwa na mahusiano na Adrian hata siku moja. Sio kuwa nayo tu, sijawahi hata kufikiria. Na mheshimu kama anavyomheshimu Mr. Edward. Kwa sababu kwanza ni mtu ambaye amenizidi umri sana. Alafu pili mke wake namfahamu. Yaani naanzaje kuwa na mahusiano na Adrian? Sawa. Kingine si japokuwa yeye ameshanifuatilia sana, kashanitongoza sana. Sijawahi hata kufikiria. Na kila siku ndo ugomvi wangu mkubwa mimi nagombana naye. Mara nyingi tu tangia siku ile alivyokumwagia chai, sijui. Yaani ana vidrama vyake vingi tu anafanya, lakini mimi hata sijawahi kufikiria. Ila kuna mtu mmoja tu ndo ninayempenda. Nampenda sana sana, hiyo niko tayari hata kuwa against na dunia nzima. Ili mradi tu ni yeye. Unamjua?
Mara nyingi anakuwa upande wangu. Lakini wewe ikifikia swala la mimi kugombana na Adrian unakuwa unamtetea siku zote. Wakati na ushahidi na kuonyesha ushahidi unashindwa kuamini ninachokwambia.
Okay, namtetea ni kwa sababu you are wrong. Yaani trust huyo shoga yako huyo nani sijui vitu gani. You are wrong. Listen. Nafasi uliopo wewe sasa hivi hapa na Adrian, kila mtu anaitolea macho my friend. Yaani kuna mambo koko amekaa nje yanaangalia, yani ukinyofoka tu, sio kunyofoka tu, watoto wa mjini tunaenda kung'atuka. Kuna watu twa twa imo. Sasa kuwa makini, linda ndoa shoga yangu. Haya. Mimi ndo naingia kwenye ndoa sasa. Kadi hii hapo, njoo kwenye engagement. Najua utaisoma tu umenuna.
Wewe haya atakukuta na wewe utaona, nakwambia.
Bwana we, watu waogopi ndoa mdogo wangu. Umepata ndoa nzuri hivi alafu unahangaika hangaika nini wewe?
Endelea kumtetea ndugu yangu.
Ambaye ni nani?
Nikwambie?
Niambie.
Sikwambii, nitakwambia siku nyingine. Ni wewe bana. It's only you baby. Nakupenda wewe peke yako na sina mtu mwingine wala sifikiri kuwa na mtu mwingine. Labda niache.
Sasa ushawahi kuona samaki anaishi nje ya maji? Wewe ndo maji yangu, mimi ndo samaki.
Hiyo jamaa siku hizi kina misemo. Mpaka lipstick.
Nikutana na mzee Adrian.
Mzee Adrian
Na hii lipstick si ndo ataniua yule mzee?
haina shida kuwe na mimi namuua tu afu tunagawana majengo ya serikali.
Wow, Isabela. Mambo.
Poa, habari?
Uko poa?
Poa, karibu.
Nimefurahi kukuona.
Asante. Na mimi pia.
Umependeza. Wewe mtoto ukivaga nguo unapataga wapi hizo nguo? Hiki kiwanda kinachotengeneza hizi nguo huwa kinakupoint wewe Isabela? Eh? Eh.
Hivi mtu huchoki tu?
Aha. Kitu gani ambacho ni choki kwako? Hebu niambie.
Alan, hebu focus na mambo mengine.
Eh.
Leo tuko kwenye party, naomba focus kuna party. Kwa karibu.
Unajua shida yako wewe Isabela, wewe hupendi kusumbuliwa, na siku zote nakwambia mwanaume wa kweli ni yule anayekusumbua. Mimi sichoki kukusumbua wewe, mtoto mzuri kama wewe. Unafikiri sehemu gani utapita mwanaume akaacha kugeuka kuangalia wewe?
Ah, nafikiri sehemu
Una shape, una muonekano mzuri. Wewe Isabela wewe. Mimi, yani mimi ndo mume wako mtarajiwa. Ah, kacheka. Eh.
Alan, ingia.
Kwa nini unaniforce niende kwenye party mama, na nimekuja kwenye party? Eh?
Sasa si umekuja kwa ajili ya kule ile sehemu au?
Ah, usinifokee basi. Eh? Usinifokee bana.
Hey, Denzel.
Ah, sasa sikiliza.
Isabella. Wow.
Mambo.
Safi.
How are you?
I'm good.
Thanks for coming.
Okay, thanks you.
Mbona umetokea huku?
Ah, bwana, si unajua tena njia naona nyingi. Mimi nimeingia nikapaki gari hapo nikapitia moja kwa moja.
Lakini umepata paki maki ni kumejaa.
Ya, nashukuru Mungu nimepata parking.
Asante.
Karibu sana.
Habari za leo.
Nzuri, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo. Karibu.
Wale na pika pika.
Asante. Twende watoe basi.
Umewahi?
Yeah, on time.
Wewe Kamila, wewe mama, njoo nikwambie kitu. Njoo. Nisikilize basi.
Au ndo Igwe.
Swa. Na unapendaga hizi bei za kutembea hivi vifimbo.
Bwana, si unajua.
Jamani. Ah, hey, sorry girls.
Oh my God, oh my God. They still look good together.
Umefuata nini hapa? Eh?
Wewe umekuja na kina nani?
Ah, ngoja nikwambie kitu. Mimi nakujua wewe ni chizi. Nakujuaga. Natumai hapa hutofanya fujo. Umesikia?
Tuna tabia mbaya.
Sabela.
Atafanana na sisi.
Isabela, umependeza sana.
Sema hata sipendi nguo za vitenge.
Tena, tena. Okay. Denzel, nilikuwa sijakutambulisha huyu, hawa watu huwa wamalizi mambo yao.
Yeah. Oh.
Anaitwa Gael.
Mm.
Nisemaje? King of my heart? No. He's my nini?
Doesn't sound good.
Nisemaje? Mwanaume wa maisha yangu. Nampenda sana zaidi ya neno penda lenyewe.
Yeah.
Gael anaitwa Denzel. Sijamwalika mimi na ninajua 100% daddy pia hajamwalika.
Kwa hiyo amejuaje kama kuna function hapo?
Yaani unauliza kweli hilo swali? Si umemwona Serena? Si ndio shoga yake yule?
Ooh, ooh, yeah, yeah, yeah. Oh. Inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo, inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo. Macho yamegubikwa na giza, hata mbele sioni. Walimwengu wamejawa na visa, visilani la kufanya sioni. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke.